Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kama unataka kumuona Farao ama unataka kumuona Jacob Zuma, ni hapo. Hapo ukiwa hapo wewe chagua direction.
Museveni yako
Museveni utampita. Sio mbali. Utanyanyuliwa.
Na Chipukizi, ni mara yako ya ngapi kuwa Arusha?
Mara yangu ya pili kuwa Arusha.
Hiyo ya kwanza haikumata sana kwa sababu
Ilikuwa mara yangu ya pili, mara yangu ya kwanza kuja legally.
Okay. Oh, okay.
rasmi.
So the difference between the last time you came in Tanzania and this time around you're in Arusha, in the middle of Africa. What the difference between the trip you had before and this now, what you have right now?
Kwa chini, kwa chini. Kwa chini wewe.
Difference
Difference ni Makonda manake. Kuja hamkujua niko huku.
Yeah.
Nimekuja mnajua.
Saa hizi tunatembea na kamera zote, hakuna TV iko on bila hii.
Tumepata ile ukweli. Tofauti ni kwamba kwa mara ya kwanza nafikiri naweza kufeel hiyo, unaweza uka experience Utanzania kutoka kwa boda, vile unaingizwa, unakaribishwa mpaka kwenye show, vile watu wamekuja, vile wanakusikiza, vile nzuri bro,
Oh, yes.
Kabisa.
nzuri.
Tunalia na utalii wa Tanzania na miongoni mwa vitovu vya utalii Tanzania ni Arusha. Na mmefika hapa, mmeenjoy kila ambacho tunakitangaza kama utalii.
Simba ndio ule. Kiswahili, unajua Kiswahili sanifu kidogo kidogo hakuelewa swali kwa sababu umeongea, yani anakuuliza kama umeona Simba, umeona Simba up close.
Tayari nipeleke polepole pia mwanangu, usije ukanikaragasa. Ndio.
Ile.
Wacha nikwambie, hii si Simba, hii si Simba yani imekaushwa hii.
No, ni ukweli, si movie hizi zile zile zetu za nani Sonko.
Ni ukweli. Unajua hata sijaipatana na Diamond, lakini hizi tuko hapa tu.
Hii ni ukweli. Tuko hapa.
Cha muhimu ni ujue tangu tutoke Kenya tuingie boda, huo ni utalii tunafanya.
Utalii ndio huo. Oh yes.
Ushaona? Tunkuja yani hiyo ndio utalii, na nafikiri kama utalii wa Arusha unalia basi suluhu zishapatikana.
Yeah.
Manake tayari sisi hapa mali, ona sisi hapa vile tuko. Wewe unafikiria watu hapa tuko, hii ni utalii mwanangu. Tuko kwenye utalii tayari. Kwa hivyo utalii ndio huo, watoka sehemu nyingine waenda nyingine, kuna kuwa na mbwembwe, hela zinapatikana, watu wanakula, narudi kwako basi.
Yes. One.
Uliwahi kupata tour ya aina yoyote kusemboza na kiongozi, yani kiongozi anapita mtaani hivi kama hii?
Bro, acha nikwambie, ndio maana Eriki jana akasema stejini na anasema tena, huyu mkuu wa mkoa wa huku si mwanasiasa, yeye ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Ushaona?
Kuna tofauti.
Unajua tumekuja na yeye hapa anashikashika chuma. Hapana, hiyo weka hapo kando na hii muwekelee pale.
Yeah. Yeah.
Kisha ile hapana, hiyo stack.
Ati leo hakuna kulala.
Ye ndio RC.
Kiongozi akasema halali. Na sio wengine.
So I think hilo swali lako vizuri kulijibu tu hivyo bro.
Yeah. Yeah.
Ni
Mna baraka kubwa kwamba mna kiongozi, sio mwanasiasa.
sana sana. Ona hawa vijana wote bro. Bro, unajua acha nikwambie, saa zingine sisi Afrika tutaweza kujitatulia matatizo yetu tukiwa na visionary leaders like that.
Yeah.
Hizi kamera zote zimewaka hapa naona vijana tu.
Yes.
Hii ni ecosystem. Hata kama hatutapata hela hapa bro, ukienda kwa YouTube channel yako mwisho wa mwezi master, kuna kakitu.
Kuna kakitu. Ndio hiyo.
Unaona? Tungekuwa tumelala tu home, mimi ningekuwa niko Kenya, wewe ungekuwa na demi yako, hakuna kitu hatusaidiani.
Unateseka. Ah.
Una get? So ni baraka sana.
Asante sana.
Professor Mo, from the book, you always give us content from the book.
Asante. Yeah. Yes. Yes.
What can you say from the book, from what you are experiencing here in Arusha?
Yes. Yeah. Yes. Visit. I think umekuja vizuri. Visit Arusha. You visited Africa. That's it.
That's it.
Yeah, visit Arusha, you visited Africa. Kila kitu kiko hapa.
Thank you so much for being here.
Mungu ni mwema.
Midpoint of Africa.
Midpoint, kitovu. Eh? Na hapa tuna mea.
Oh.
Yaani ni wapi ukatembea na mea? Kwanza unajua pale nimepata mtu alikuwa karibu kumsalamia kiongozi, akanyanyuliwa. Nikasema yani Mungu anatupenda. Natembea na si ndio?
Kumbe Mungu anawapendelea. Eh, sana.
Tushukuru sana.
It has been a pleasure.
Mama hoi.
Tumeshukuru sana.